Pastor, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati mwingine tena tunaendelea na somo ambalo linasema Injili iliyosahaulika.
Ndio. Ndio.
Nafikiri tupo katika sehemu nyingine sasa ambayo nitaka nisikie insight yako kwenye engo la watu kutumia vipodozi vikali au tunaita kujichubua.
Ndio. Ndio.
Wengine wanasema kubreach ngozi zao.
Ndio.
Kuna imetokea sasa katika kanisa la Kristo, Wakristo ambao wanamwamini Kristo wana utamaduni wengine wa kujichubua na ni kitu cha kawaida kwao.
Ndio. Ndio.
Na wengine wanasema mbona Wakongo wanafanya hivyo na wameokoka, lakini ni kitu cha kawaida. Sasa na wengine wanadai kwamba Kongo ni kama kacha tu na vitu vya namna hiyo na maelezo mengi. Nini fundisho la Mungu juu ya kujichubua?
Kwanza hatuna budi kufahamu mwanadamu yoyote hapaswi kuwa kipimo cha imani yetu. Kongo akijichubua sasa ndio inakuwa halali kwa sababu Kongo anajichubua? Hapana, haiwezi kuwa halali kwa sababu wao wanafanya. Juzi juzi nimemsikia askofu mmoja ambaye anarusha kipindi chake katika redio Wapo, katika kipindi kinachoitwa wanakiita Israeli katika Unabii, lakini kilizoeleka kuitwa Meza ya Busara.
Okay.
Jumatano, ambayo kinafanyika Jumatano, Wapo Radio Alhamisi na Ijumaa.
Okay.
Mchungaji au askofu yule aliulizwa jambo moja liko out kidogo la kujichubua, lakini nilisikitika sana kusikia majibu aliyoyajibu. Ni Askofu Ngonyani.
Okay.
Aliulizwa kuhusiana na mavazi, akasema Biblia inasema tuvae mavazi ya staha. Kwanza hakuna andiko hilo, hakuna kitu kinachosema mavazi ya staha. Yaani hem tuseme Biblia kama inavyosema. Biblia inasema mavazi ya kujisitiri. Ukipunguza staha unatengeneza taswira ya kwako mwenyewe. Kwa hiyo sasa mtu mmoja akapiga simu akasema sasa manani ya star ni yapi? Hayo, yani hayo ya star, hem tufafanulie sasa kwamba ni aina gani? Akasema, yani akajaribu kukwepa kwepa na kusema sasa unajua jamani, mavazi ni utamaduni. Jambo hili lilinisikitisha sana. Nikawa najiuliza, kwa hiyo askofu huyu anamaanisha nini? Anamaanisha tena mtangazaji akasema Jumapili hii walikuja Wamasai. Kwa hiyo unamaanisha nini? Wamasai wakipanua mguu wao paja likionekana na makalio yakionekana ni sahihi kwa sababu eti ni culture yao? Ni muhimu tufahamu. Sasa narudi kwenye swala la kujichubua. Ni muhimu tufahamu utamaduni wowote unapaswa kufa ukikutana na neno la Mungu. Neno, kwa maneno rahisi tungeweza kusema utamaduni wowote wa eneo lolote haupaswi kuendelea unapopishana na utamaduni wa Biblia. Kwa maneno rahisi nitumie neno hilo. Kwa hiyo sasa maana yangu ni nini? Kama kule Scotland ambapo tunasikia wanaume wengi wanavaa sketi, je, nao ni utamaduni kwamba anaweza kaja mtu na sketi yake madhabahuni kwa askofu? Labda kama ananisikia apate nafasi ya kujibu hili. Je, anaweza yeye Askofu Ngonyani kuvaa sketi na kokoko akapanda madhabahuni akasema haleluya, kama watu hawajamkimbia wote? Watakimbia mara moja tu madhabahuni na kusema sasa tumevamiwa na kadhalika. Sasa tunaporudi katika swala la kujichubua, Biblia inasema nini? Sio watu wanasema, sio Wakongo wanasema nini. Twende katika kitabu cha Mwanzo kabisa. Biblia inaeleza nini katika Mwanzo sura ya kwanza? Hii ndio injili iliyosaulika ambayo tunataka kuiportray leo, tunataka kuieleza leo. Ni injili ambayo watu hawasemi, ni injili ya watu, na inaonekana sasa katika kanisa la Mungu, mtu usipojichubua unaitwa mchafu. Yaani watu wanahoji kabisa, unakaje mchafu mchafu? Yaani ukioga, ukichana nywele, umejipaka mafuta kawaida, yaani we ni mchafu tu. Yaani ili we msafi ujichubue kidogo. Yaani tena wengine wanasema yani nashindwa hata kupaka chochote, yani angalau ning'ae kidogo. Ina maana mimi huwa na mawazo fulani. Mtu yeyote ambaye anajichubua ngozi, mtu yeyote ambaye anaweka kali, ninashawishika kuwa, sio nashawishika, ni exactly it is, ana matatizo ya afya ya akili, hata kama ni waziri. Hata kama ni waziri, mama mchungaji, askofu, mtume, nabii, yeyote ana matatizo ya afya ya akili kichwani. Kwa nini? Moja ya tatizo moja la afya ya akili ni mtu kuamini kwamba hatoshi. Yaani anajiona ana matatizo, hafai, hayuko sawasawa na jamii yake. Kwa maneno mengine, mtu ambaye ni mweusi akiona aibu kuona weusi wake, maana yake ana tatizo. Yaani kuna shida kwenye ubongo, ndio anaona ili apendeze sasa ajikoboe ngozi. Katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31 Biblia inasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Mungu alipomaliza kuumba, maana yake ni kwamba anataja kwamba kila kitu alichokiumba alikiona kuwa ni chema, maana yake kinafaa, hakina kasoro, hakina mapungufu. Hii ndio mwanzo, ni uumbaji. Maana yake ni nini? Askofu unayesema watu wajichubue ngozi, na unayesema kujichubua ngozi sio tatizo, kwa sababu Mungu anaangalia roho. Wewe ni wa kwanza unayeshabikia ukosoaji mbele za Mungu. Kwa maneno mengine, nimesema na ninarudia tena kusema, mtu yeyote anayejichubua ngozi hana tofauti na mtu anayefanya dhambi ya ushoga. Hana tofauti na mtu ambaye anafanya dhambi ya ulawiti. Tunaposema ushoga au ulawiti, tunasema mtu huyu anakwenda kinyume na maumbile. Hana tofauti na mtu anayejichubua, kwa sababu kujichubua vile vile ni kwenda kinyume na maumbile. Kama mtu anafanya ushoga, anaenda nje ya eneo ambalo Mungu analitaka, maana yake anayejichubua naye anakwenda nje ya utaratibu ambao Mungu anautaka. Mungu amekuumba una nywele za kipilipili, kubali.
Ndio.
Mungu amekuumba na ngozi nyeusi, kubali. Biblia inasema yeye ndiye mwenye maamuzi ya kumtengeneza.
Ndio.
Ni kama mtu ambaye anatengeneza vyungu, yeye ndio mwenye maamuzi kutengeneza chungu kipi kiwe kikubwa sana, kingine kiwe kifupi sana, kingine kiweje. Yeye ndio anayeamua. Warumi sura ya 9 mstari wa 20 mpaka mstari wa 21, Biblia inasema la sivyo, e binadamu, wewe unani umjibue Mungu? Kumjibu Mungu maana yake kubishana naye. Mungu anakwambia nataka uwe, nimetaka uwe mweusi, unasema hapana, nataka niwe mweupe. Maana yake unamjibu Mungu, unajibishana naye. Je, kitu kilichoumbwa, mwanadamu ndiye aliyeumbwa. Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwani kuniumba hivi? Unapojichubua maana yake unamwambia Mungu, kwa nini umeniumba mweusi? Unapo eka kali, unamwambia kwa nini umeniumba na nywele za kipilipili? Unatoka mvi, unasema hapana, mvi naweka super black au sio vyovyote vile. Maana yake unabishana na Mungu. Kwa nini unamwambia Mungu kwa nini umeniumba hivi? Au mfinyanzi, yani Mungu, au mfinyanzi, je, hana amri juu ya udongo? Kwa fungu moja la udongo kuumba chombo kimoja kiwe cha heshima na kimoja kiwe hakina heshima. Ni Mungu ndiye anaamua huyu awe mweupe, mweupe, mzungu awe ana weupe wa namna hiyo ya uzungu. Mwingine awe mweupe ni Mwafrika lakini mweupe. Mwingine awe ni Muhindi, ni mweupe, weupe wake unatofautiana kidogo na mzungu na Mchina, lakini ni mweupe. Mungu ameamua hivyo. Huyu awe na nywele za mawimbi mawimbi, huyu ana nywele ndefu zimenyoka, huyu ana nywele za kipilipili. Ana sababu zake. Hatuwezi kumkosoa Mungu. Kama unasema umeokoka, we mtume, askofu, nabii, unasema umeokoka alafu unabishana na Mungu, hupaswi kuitwa mtumishi wa Mungu. Toka mara moja katika madhabahu ya Bwana. Kinyume chake, rekebisha tangu sasa, hubiri injili. Hii ndiyo injili iliyosahaulika, ni injili iliyopuuzwa na inakataliwa na karibu kila kanisa la Mungu. Na wengi wenu wachungaji, maskofu, hamtaki kuhubiri ukweli huu kwa sababu mnajua mna watu wengi wanaojichubua makanisani mwenu wenye hela, na nyinyi mnataka hela zao bila kutaka kuambia ukweli, mnawaambia tu maneno laini. Nyakati za zamani watu walimwambia Isaya maneno, wanamwambia usituambie maneno ya kweli. Je, na nyinyi nanyi mmeingia katika mkumbo wa kueleza mambo yasiyo ya kweli? Isaya aliambiwa, lakini alieleza kweli bila kujali. Na ukumbuke Isaya ameuawa kwa kukatwa na msumeno. Isaya aliuawa hivyo, hakuchuja viwango vya utakatifu. Na Isaya aliambiwa mapema kwamba utakachohubiri hawatakusikiliza, lakini alihubiri hivyo hivyo. Isaya sura 30 mstari wa 9. Kwa maana watu hao ni watu waasi, watoto wasema uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana. Wawaambiao waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
Tuambieni maneno laini, hubirini maneno ya danganyayo. Na nyinyi mmeingia kwenye mkumbo huo. Mimi nimekubali kuzungumza iliyo kweli bila kujali watu watakimbia kanisani. Wamekimbia wengi na wako wengine wanakuja, watakimbia na kuja. Atakayetaka kukaa katika kweli atakaa, asiyetaka apotelee mbali milele na milele. Na wako manabii wengi ambao Biblia inawaonya leo na kuwakataza kufanya hicho wanachofanya, na kama wanaendelea, Biblia inawatangazia leo kwamba Mungu wao ni tumbo, na wanazungumza maneno laini tu ya kudanganya, maneno yaliyotungwa kwamba unaenda mbinguni wakati jitu ni zinzi, aliambiwa kwamba unaenda motoni ili abadilike. Hukumu ya mwisho itakuwa juu yako, nabii, mtume, mchungaji au mwalimu unayedanganya watu. Warumi sura ya 16 mstari wa 17 mpaka mstari wa 18. Ndugu zangu na wasii, waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao, kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo, bali matumbo yao wenyewe. Angalia maneno yanayofuata kwa umakini mkubwa. Na kwa maneno laini na ya kujipendekeza waidanganya mioyo ya watu wanyofu. Kuna watu wanyofu lakini wamedanganywa kwa kusikiliza wahubiri waongo wa nyakati za mwisho. Kwa hiyo Paulo mtume tena akasema tujihadhari na watu hao, tujihadhari sana na watu hao. Wa Filipi sura ya 3 mstari wa Filipi sasa sura ya 3 mstari wa 17 mpaka mstari wa 18. Ndugu zangu, mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi. Maana wengi wenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo. Mungu iliyotajwa hapo imeandikwa M ya herufi ndogo, manake ni Mungu wa uongo. Mungu wao ni tumbo, utukufu wao katika fedhea yao, waniao mambo ya duniani. Wahubiri hawa watu wanania, dhamira zao ni duniani, hawawazi mbinguni tena, hawawazi kuwapeleka.